Katika neno alifanyika mwili na hutujaza kila furaha na tumaini katika imani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi nyote.
Baada ya salamu hiyo itafata Zaburi. Ni Zaburi ya 33 aya ya 20 hadi ya 22. Tutakuwa tunasoma kama kiongozi, lakini tutaitikia kwa pamoja kwa maneno haya: atukuzwe Bwana tumaini letu. Naomba turudie. Nafsi zetu zinamgoja Bwana, Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu. Kiitikio: atukuzwe Bwana tumaini letu. Ndani yake mioyo yetu inafurahi, tunalitumainia jina lake takatifu. Kiitikio.
Kumjibu yoyote anayeuliza sababu ya tumaini lililo ndani yetu, na hasa wakati huu wa vita na machafuko. Kristo amani yetu na tumaini letu, awe mwenzetu katika safari ya mwaka huu mzima mtakatifu, mwaka wa neema na faraja. Roho Mtakatifu ambaye leo anaanza kazi hii ndani yetu na pamoja nasi aikamilishe katika siku ya Kristo Yesu.
Baada ya hapo itafata sala.
Tuombe. E Baba, wewe ndiye tumaini lisilotayarisha na mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu ya mahujaji nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao.
Yawaelekee mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu, na wale wengine ambao ingawa hawawezi kutembelea mji wa Mtume Petro na Paulo watauadhimisha katika makanisa yao mahalia. Kwa kila mtu, Jubilei na iwe wasaa wa kukutana kikweli, kibinafsi na Bwana Yesu, mlango wa wokovu wetu, ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima kila mahali na kwa watu wote kama tumaini letu. Kila mtu anajua ni nini kutumaini. Katika moyo wa kila mtu, tumaini hukaa kama tamaa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua nini kinaweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na hakika kuhusu wakati ujao kunaweza kutokeza hisia zinazopingana, kuanzia kutumainiana hadi kuogopa, kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitasita na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kana kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha. Kwetu sote, Jubilei na iwe fursa ya kuyapiaisha na kupata tumaini.
Letu hatutaaibishwa kamwe.
Salamu msalaba wa Kristo, tumaini letu pekee.
Huo ulikuwa ni mwaliko kwa ajili ya kuabudu msalaba. Kinachofuata, Askofu atabariki maji.
Aliyoyaumba. Tanyunyiziwa maji nayo kama ukumbusho wa ubatizo wetu, na Bwana aifanye upya mioyo yetu. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, chanzo na asili ya uhai, uyabariki maji haya ambayo tutanyunyiziwa nayo. Tuna imani kwamba tutapata msamaha wa dhambi, ulinzi kutoka kwa udhaifu wote na kutoka kwa udanganyifu wa yule mwovu, na neema ya ulinzi wako. Kwa neema yako tujalie Bwana chemchemi ya maji ya uzima yenye kububujika hadi uzima wa milele, ili bila hatari yoyote ya roho au ya mwili tuweze kurudia kwa moyo safi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Baada ya baraka hiyo ya maji, Mhashamu Baba Askofu atajinyunyizia yeye mwenyewe na atafanya kazi hiyo pia kwa hapa. Baadhi ya mapadri watapita kule tuliko kwa ajili ya kutunyunyizia maji. Naomba tuweke vibarabara, wasimamizi watusaidie kuvitengeneza vibarabara ili mapadri waweze kupita. Naomba makatekista wanaume 6 wasogee hapa. Tutengeneze vibarabara, mapadri wapite kwa ajili ya kutunyunyizia maji.
Lango kuu linafunguliwa, naomba tushangilie. Naomba atakayepewa ushemasi leo na wazazi wake wasogee hapa kwenye lango. Naomba watumikiaji wenye chetezo pamoja na msalaba na mishumaa msogee kwa hapo mbele.
Simama kwa hapo waje wazazi.
Wazazi, naomba mfike. Naomba aliyebeba kitabu cha Injili sogee hapo. Tukishajipanga, naomba tuanze kwenda. Makatekista, tubebe msalaba. Twende kwa mbele.
Kusali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu, ambayo unapaswa kusali Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe Baba, kwa nia maalum wakati huu ambapo unajiandaa kupokea rehema. La tatu, kuhudhuria Ekaristi Takatifu, kupokea Ekaristi Takatifu. Maana yake tayari kwa kitubio umejiwekea neema ya kuweza kushiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni masharti ya kawaida. Lakini kipindi hiki cha mwaka mtakatifu liko swala la hija. Pamoja na kuyafanya hayo, Mkristo kwa kufanya hija katika maeneo yafuatayo. Ya kwanza ni huko Roma. Kama Mkristo ataweza kutembelea angalau moja ya mabazilika makuu au makanisa makuu manne ya kipapa, Bazilika la Mtakatifu Petro huko Vatican, Bazilika la Mtakatifu Yohane Laterano liko eneo la Roma, hapo hapo panaitwa Lateran, ambako leo Baba Mtakatifu amesali au anasali kuzindua mwaka huu mtakatifu kijimbo, kwa sababu kanisa hili ndio kanisa kuu la Papa kama askofu wa Roma, ndio kathedro yake. Lingine ni kanisa la Mtakatifu Maria Mkuu, liko Roma, katikati ya mji wa Roma. Na la nne ni kanisa la Mtakatifu Paulo lililo nje ya ukuta. Sasa usisumbuke na nje ya ukuta, ukishafika Roma atakuonyesha nje ya ukuta ni wapi. Kwa hiyo anayeweza kutembelea makanisa hayo, moja kati ya hayo, au akaenda Roma akafanya hija kwa yote, akiwa ametekeleza vile vile yale mengine ya kitubio, misa takatifu, kusali kwa nia za Baba Mtakatifu, anahakikishiwa kupokea rehema kamili. La pili ni yule atakayeweza kutembelea nchi takatifu, ambayo kwa sasa hivi kidogo ni ngumu kwa sababu wako kwenye vita kule. Lakini kama itatokea bahati ndani ya mwaka huu ukafanya hija nchi takatifu, ukifika kule utembelee moja ya mabazilika matatu angalau: Bazilika la Kaburi Takatifu lililoko Yerusalemu, Bazilika la Noeli lililoko Bethlehem, au Bazilika la Maamkio lililoko Nazareti. Kwa hiyo kama utapata bahati ya ziara kwenda nchi takatifu, hakikisha unafika moja ya walau mojawapo ya mabazilika hayo. Ingawaje ukiwa kule safari inayopangwa kawaida watakupitisha katika maeneo hayo yote matatu, lakini walau mojawapo unapata rehema kamili pamoja na yale masharti yetu mengine. Uwezekano wa tatu wa kupata rehema kamili ni kutembelea kanisa kuu la jimbo. Naona pale tumeweka ukaribisho, ingia katika nini? Hamkusoma pale juu ya mlango. Kwa hiyo hili kanisa ni mojawapo ambapo muumini anaweza kutembelea akatekeleza hayo masharti mengine matatu: upokee kitubio, usali kwa nia ya Baba Mtakatifu na upokee Ekaristi kwa kuingia. Mlango ni ule wa katikati peke yake ndio ambao tumeufungua kama mlango wa hija, na ndio maana tumekuwekea kitambulisho pale, usiingilie milango ya pembeni kama unakuja kwa ajili ya hija. Na wanasema au kanisa lingine Au mahali patakatifu palipoteuliwa na askofu mahalia. Kwa jimbo letu tunayatangaza rasmi makanisa yafuatayo kama mahali mnapoweza kwenda kwa hija kwa ajili ya kujipatia rehema kamili. Na hii msisubiri mpaka askofu awepo. We nenda, unapotoka nyumbani lengo la kwanza ni hija, alafu baadaye unaendelea. Makanisa yafuatayo: Kanisa la Bikira Maria Malkia wa Amani Cathedral Geita, hili la hapa. Kanisa la Maria Mpalizwa Mbinguni, sio Mpalizwa Mbinguni, Bikira Maria Msaada wa Daima Kome. Kanisa la Bikira Maria wa Fatima Geita. Kanisa la Bikira Maria wa Rozari Takatifu Nzera. Kanisa la Yesu Kristo Mfalme Nyantakubwa. Kanisa la Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema. Kanisa la Mtakatifu Antoni wa Padua Nyarubele. Kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Katoro. Na mwisho kituo chetu cha hija Msalabani. Maeneo haya tunayatangaza rasmi. Waamini mnaalikwa kufanya hija kama mtu binafsi, kama kikundi, kama kwa makubaliano tu ya watu wawili watatu. Msiogope, mnaandaa ziara yenu rasmi. Kuanzia mnapotoka nyumbani, mnatoka kwa lengo la hija na mnajua mnaelekea kanisa lipi, na mkifika kule tekelezeni masharti yenu. Alafu katika makanisa hayo, isipokuwa kule Msalabani Kome kwa sababu ya mazingira, Msalabani uende usali pale kwenye msalaba, lakini makanisa mengine yote tuliyoyataja yatakuwa na kitambulisho. Ule mlango wa kuingilia utakuwa na kitambulisho hicho cha kukukaribisha ingia. Naanza na neno ingia, si ndio? Ingia nini? Aliyeandika naye ameshafuta.
Maneno yanasema, ingia lango la hija, Jubilei Kuu 2025.
Lango la hija. Kwa hiyo makanisa yatakuwa na lango moja ambalo itakuwa na hiyo, ndiyo hayo yatawekwa kama uingiaji wako baada ya hija, hata kama ni kutoka nyumbani kwako mpaka kuingia pale au ukafanya hija zaidi, bado mnaweza mkaamua. Kwa mfano, labda watu wa Fatima mnaona ni karibu sana, mkafanya hija kutoka Fatima labda kuja kanisa kuu, au kutoka pale kwenda labda Katoro, na hasa zile za vikundi. Tusije vile vile tukachukulia kwamba ni nyepesi mno. Tuwe na moyo huo wa lengo ni kujitakasa. Kawaida rehema kamili ya Mungu hutolewa hasa katika mpako wa wagonjwa, lakini katika mazingira haya muumini anajichotea rehema kamili. Kwa hiyo nawakaribisha tushiriki. Nadhani tumeyapanga haya makanisa mkiangalia kwa kanda zetu. Kwa hiyo la kwanza kukalili, kalili kanisa lililo karibu na kanda yako, usije ukang'ang'ana kubeba haya makanisa yote. Labda pengine basi tutaendelea kukumbushana, yatatumwa maelekezo huko maparokiani, lakini mpaka sasa ni hayo makanisa ambayo nimeyatangaza ndiyo yatakuwa makanisa rasmi, na wale watakaoweza wafanye hija kwenda Roma, na kama hali itakuwa imetulia, watakaoweza kwenda nchi takatifu, unajipatia rehema kamili. Nawatakia hija njema. Mwenyezi Mungu awabariki.
Lingine ni hilo sasa, tutatoa ishara hapa kwa parokia zetu zote kuzijulisha kwamba hija hii kijimbo imefunguliwa na tarehe 1 mwezi wa kwanza inazinduliwa hata kwa tamko tu rasmi katika maparokia yote ya jimbo. Asanteni. Watangazieni kwenye mtandao katika parokia zote, lakini tutakwenda kidekania. Kwa hiyo kule kwenye dekania mtaelezwa mpangilio wa parokia gani msalaba utasafiri kutoka parokia moja kwenda parokia nyingine, na baada ya hapo utaratibu wa kukabidhi dekania inayofuata upo. Umoja wa mapadri wanaelewa, wameshashirikishwa na halmashauri ya walei, nadhani mnafahamu.
Haya, twende tukashangilie. Basi baada ya kupokelewa msalaba huo, naomba maparoko wote parokia zote kuingia kwenye korido, kianzia Dekania Sengerema, Mtembeni, Bukoto, Katoro, Geita
Ziara njema.
na Bishop Msamo